Kwamba baada ya CAG kwenda kuangalia ukaguzi huu, kuna changamoto ambazo zimebainika katika ukaguzi uliofanywa na CAG, ikiwemo na ucheleweshwaji wa miradi hii ya ujenzi wa VETA. Na miradi hii imecheleweshwa kwa sababu ya upatikanaji wa fedha kutoka Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii 63 ya vyuo vya wilaya na hiki kimoja cha mkoa, fedha za kwanza ambazo tuliweka kwenye mpango wa 2022/23 kwenye bajeti tuliweka bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa VETA hizi, na ujenzi huu ulikuwa ni wa haraka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka kufikia Januari 2025 fedha ambazo zilikuwa zimeshatoka tayari zilikuwa bilioni 54 sawa na asilimia 54, ambapo sasa kuna baadhi ya VETA hizi ambazo zimeanza na ujenzi zimekaa muda mrefu zikiwa na maboma bila kuwa na vifaa kwa ajili ya kuwezeka na vifaa vingine kwa ajili ya kumalizia, ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya majengo 9 na awamu ya pili ni majengo 8. Kwa mfano tukichukua pale Busega tayari tumeshaletewa fedha za ujenzi wa majengo, lakini ni kwa muda sasa umepita takriban miezi 6 hatujapata fedha za kuendeleza miradi, na majengo yamejengwa kwa maana ya maboma yamekaa pale, lakini miradi hii ilikuwa ni miradi ya kimikakati. Tulipowahoji Wizara ya Elimu kwa unyenyekevu kabisa, walionyesha jitihada ambazo zimefanyika kwa ajili ya upatikanaji wa fedha, lakini fedha walikuwa hawajapelekewa na Wizara ya Fedha. Lakini pale mwanzoni walipelekewa bariki, walielekezwa wanunue vifaa kwa mara moja ikiwemo simenti, na simenti ilishanunuliwa muda mrefu. Kwa mfano kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari maboma yameshakamilika na simenti ya kuendeleza ipo, lakini hawawezi kuendeleza kwa sababu maboma yale bado hajaezekwa na ile simenti sasa inaharibika. Tuna mifano kwa mfano pale Busega tuna mifuko 718, ukienda kule Songwe kuna zaidi ya mifuko 1000, ukienda kule Mlele kuna zaidi ya mifuko 800 ambayo ipo na sasa muda wowote inaweza kwenda kuharibika kama hatutapata fedha za haraka kwa ajili ya kunusuru miradi hii. Lakini wazo la Mheshimiwa Rais ambalo tunampongeza sana kwa kuja na wazo la ujenzi wa VETA kwenye wilaya ambazo zilikuwa na VETA ni wazo jema na lina tija kwa Watanzania, kwa ajili ya wale Watanzania ambao sasa wanaweza kujiendeleza kwenye VETA zetu kwa shughuli ndogo ndogo zikiwemo shughuli za upishi, fundi cherehani na kazi zingine, kupata elimu kwenye VETA zetu. Miradi ni mzuri.
Asante. Dakika 5, asante. Mheshimiwa, muwe na nidhamu kwa kwenye bunge. Niombe sana. Kwanza usi kuzungumza na mimi. Kisha kwa mujibu wa kanuni. Na wewe Esther ni mbunge siku nyingi sana, lakini unapenda tu chokochoko. Ukinizingua nitakuzingua. Behave yourself. Kama una tatizo na mimi unamwandikia barua katibu. That's how it works. Kaa chini, kaa kimya.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja Wizara ya Fedha ipeleke hela Wizara ya Elimu ili miradi hii ikamilike kwa wakati.
Mheshimiwa Kakunda, jiandaa. Mheshimiwa Protas, jiandaa. Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Tunapoelekea kukamilisha muda wa bunge hili la 12, napenda kushukuru sana chama changu CCM kwa kunipa heshima na mimi ya kuwa mbunge. Lakini pili, nakipongeza chama changu kwa maboresho makubwa ya demokrasia ndani ya chama ambayo hasa tunaenda kuyaona zaidi mwaka huu kwa kuongeza wajumbe. Mimi peke yangu kwenye jimbo langu nitakuwa na wajumbe zaidi ya 15,000 ambao watanipigia kura za maoni. Kwa hiyo nawaomba wajumbe wajiandae, muda utakapofika watimize wajibu wao. Na wale jamaa zangu nawaambia kwamba mwaka huu chama kitarudisha majina, kwa hiyo wawe watulivu, waache fujo fujo. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza sana wateule wetu wa ngazi ya taifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uteuzi ambao tuliwapa kwenye mkutano mkuu tayari kwa kupeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu. Nawapa hongera sana. Lakini tatu, naipongeza Mheshimiwa bunge lako tukufu pamoja na serikali kwa kusimamia vizuri uwajibikaji kama ambavyo amekuwa anashauri CAG. Kwa hilo hongera sana. Katika jukumu hilo Bunge limetekeleza wajibu wake kwa weledi mkubwa, na wabunge tuna haja ya kujipongeza sana, hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, dalili za ubora katika uwajibikaji tumeziona tulipotembelea miradi, na mwenzangu Songe ametaja miradi ya VETA na tuitembelea na kiwanja cha ndege cha Msalato, ujenzi wake unaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana hatua hiyo. Hongera sana serikali na bunge kwa kusimamia vizuri uwajibikaji. Na ushauri katika maneno machache. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, mifumo yetu ya udhibiti wa matumizi ya fedha za umma bado tunahitaji kuendelea kuiboresha. Mafunzo ya mara kwa mara ya uzingatiaji wa viwango vya kimataifa vya uhasibu ikiwemo mifumo ya kihasibu ya kielektroniki ni muhimu sana tuiendeleze. Lakini uko muhimu wa kuimarisha ufuatiliaji na tathmini, na mpaka sasa hivi mheshimiwa hatujaambiwa, pengine waziri husika wakati anachangia na yeye anaweza akatuambia kwamba serikali imefikia hatua gani katika kuboresha, katika kuandaa sera ya ufuatiliaji na tathmini pamoja na sheria yake. Sekta ya uvuvi, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa nichangie kidogo. Inaajiri Watanzania zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana. Ukaguzi wa ufanisi ulionyesha kwamba kuna shida ya upatikanaji wa takwimu na shida ya usajili. Napenda kushauri mambo machache kwenye sekta hiyo. Kwanza, iboreshe ushirikiano na wadau wengine kama Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya mito na mabwawa pamoja na baadhi ya maziwa yako ndani ya hifadhi. Ili Mtanzania aingie kule kwenye hifadhi kwenda kuvua, lazima analipa matozo makubwa sana kwenye TFS na TAWA. TFS ni shilingi 2000 kwa siku, ina maana ya miezi mitatu ni 180,000. Na halmashauri akilipa 72,000 maana ni 252,000. Huyu Mtanzania akilipa 252,000 ni nyingi sana. Na TAWA ni zaidi kidogo, inafika 382,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kama wadau wa maliasili na utalii wangeshirikishwa vizuri, wakashauriwa, pengine wangeweza kupunguza matozo ili Mtanzania akapunguziwa mzigo wa gharama za kulipa anapoingia. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nashauri sekta ya uvuvi ianzishe ushirika wa wavuvi kama ambavyo kuna ushirika wa wakulima ili kurahisisha usajili wao na ufuatiliaji na upatikanaji wa takwimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kwa hayo machache, kwa dakika hizi 5 naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Protas, jiandae Mheshimiwa Sunga, jiandae Mheshimiwa Byabato, jiandae Mheshimiwa Ntopia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi kuchangia katika ripoti hii ya kamati ya PAC. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu